Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ameandaa siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya Facebook, YouTube pamoja na podcast, mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Hivyo basi fanya juhudi kuendelea kushirikisha wengine na wewe mwenyewe kusikiliza, kwa sababu mafundisho haya yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe, kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na lengo letu sisi ni kuona kwamba wewe unampendeza Mungu katika maeneo yote ya maisha yako. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya. Lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi ni vyema ukawa mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana basi tunakuletea vipindi vya Neema na Kweli kila siku ili kukusaidia wewe uweze kuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo. Nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Tunasema asante sana, kazi yenu ni njema. Pia asante kwa ajili ya wale ambao wameendelea kuhamasisha wengine waweze kufuatilia vipindi hivi kupitia kwenye Facebook, kwenye YouTube pamoja na podcast. Kazi yenu ni njema, tunashukuru. Tunasema asante kwa uaminifu wenu. Tunauona utendaji kazi wenu, tunaona uaminifu wenu. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya mimi pamoja na watendakazi wenzangu. Tunashukuru sana kwa ajili ya maombi yenu, yanatuimarisha, yanatutia nguvu. Kazi inazidi kuwa nyepesi kadri wewe unavyoshiriki. Pia kipekee pia niwashukuru wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, ambao wanasupport vipindi vya Neema na Kweli kwa fedha. Tunasema asante, kazi yenu ni njema. Hakika tunasaidiana kubeba mzigo huu kwa ajili ya kuwafikishia Watanzania Injili, kuwafikia watu na kweli ya Kristo. Kama haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, basi ninakualika uweze kufanya hivyo. Unasema nitajuaje mimi natakiwa kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli? Kama unasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli kila siku, basi ni dhahiri kwamba wewe unafuzu na qualify moja kwa moja kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Hivyo basi naamini utachukua hatua hiyo, utafanya maamuzi. Na kwa wale ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, tungependa kuwakumbusha tu, endeleeni kutimiza hayo maamuzi yenu. Maana kufanya maamuzi bila kuchukua hatua ya kuyatimiza pia nayo haisaidii sana. Kwa hiyo kama umefanya maamuzi, basi chukua hatua pia kutimiza kile ambacho umekisema. Unajua tunapozungumza watu kuwa partners, kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kuwafikia nayo watu na kuwasaidia na kuwajenga na kuwaimarisha. Kuna shuhuda tumekuwa tukipokea mbalimbali kwa jinsi ambavyo watu walivyoamua kutia kipaumbele kwenye ufalme wa Mungu, Mungu naye akapita katika uchumi wao na kuwasaidia kubeba mambo mengine ambayo hata yalikuwa ni mazito. Na kama nakumbuka shuhuda moja haraka haraka, kuna ndugu mmoja alisema kwamba aliamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli kwa shilingi 10,000 tu kila mwezi. Na katika mchakato huo Mungu akashughulika na ada ya mtoto wake, kama nakumbuka vizuri, zaidi ya shilingi 800,000 zikalipwa shuleni na mtu asiyemjua, yeye hamjui kabisa. Kwa hiyo akaambiwa tu ada imeshalipwa. Na kwa maana alipopiga simu akawa anashukuru, akasema nimeamua sasa nitaongeza kiwango changu cha kusupport kutoka shilingi 10,000 mpaka shilingi 20,000 kila mwezi. Kwa hiyo yako mambo mengi tu ambayo Mungu anataka kufanya katika maisha yako, lakini anahitaji wewe umuunganishe na moyo wako ili aweze kutenda. Na Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kufanya hivyo kama hujafanya hivyo. Basi moja kwa moja tuna sehemu mbili. Leo ni siku ya Jumapili, huwa tuna sehemu ya kwanza ya matoleo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile kitu ambacho umekisikia wiki nzima. Na kwa maana yetu huwa tunatoa fursa kwa watu kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu. Unaweza usione, lakini mimi nitakupa changamoto moja. Nataka nikuchallenge. Tutaenda Galatia 6 kwanza, wakati nataka kukupa changamoto. Kama umekuwa ukinisikiliza kwa makini tangu tumeanza mafundisho ya Neema na Kweli, vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio hapo Januari mwaka huu, ama kama umenisikiliza kwa kipindi cha mwezi mmoja, miezi miwili, kitu ambacho utakuja kujua ni kwamba Mambo yalikuwa yanakusumbua madogo madogo, afya kuwa mbovu, magonjwa magonjwa, vifungo, utagundua vyote vimeondoka. Vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinakutafunia fedha, utagundua vyote vimeondoka. Kwa nini? Kwa sababu neno linapoingia linaachilia uzima, linaachilia afya, linaachilia ulinzi, linaachilia amani. Kwa ni kwamba tu hujui kwamba umeweza kusevu kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaposikia neno kwa wiki nzima, kwani usifanye maamuzi ya kumshukuru Bwana? Kwani usifanye maamuzi ya kumwambia Bwana asante? Kwa wiki nzima nimekusikia, nimejengeka. Kwa hiyo na mimi natoa shukrani yangu kuachilia imani yangu kwa kile ambacho nimekisikia wiki nzima ili kiweze kuleta matunda. Maana kumbuka, pasipo imani hilo neno ulilolisikia haliwezi kujenga, haliwezi kuleta tofauti yoyote katika maisha ya kwako. Kwa maana gani? Anasema sio wanaobarikiwa sio wale wanaosikia tu, lakini ni wale wanaofanyia kazi neno. Na njia mojawapo ya kufanyia kazi neno basi ni kuchukua hatua ya imani kwa kumshukuru Mungu kwa kile ambacho umekisikia wiki nzima. Hivyo basi Wagalatia 6 tukianza mstari wa 6 anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo anachosema nini? Anasema kwamba kama umesikiliza mafundisho na mafundisho haya yamekujenga, yamekuimarisha, yamebadilisha maisha yako na unaanza kuona maisha yako yamebadilika, basi anasema hakikisha umechukua hatua ya kufanya nini? Ya kupanda katika roho. Na kupanda katika roho maana yake nasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hebu mtolee Mungu shukrani. Kwa hiyo tunafundisha wiki nzima na ni siku ya Jumapili huwa tunatoa fursa kwa watu kumtolea Mungu na kumshukuru Mungu. Sasa kuna wengine wanazungumza kwamba wana changamoto mbalimbali. Ngoja nikuonyeshe faida ya kutoa. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 9. Nitaanza mstari wa 6 hadi ule wa 8. Wakorinto wa pili 9:6 hadi 8. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Si kuna watu wengi sana huwa wanapiga simu wanalalamika, wanasema mtumishi, tuna madeni, tuna vitu gani, tuna vitu gani, tuna vitu gani. Na swali langu ni moja tu, Mungu ana nafasi kiasi gani katika uchumi wako? Katika maisha yako ya kila siku, Mungu ana nafasi kiasi gani katika moyo wako? Kwa maneno mengine, umemfungulia Mungu mlango kiasi gani aingie katika moyo wako na kujishughulisha na uchumi wa maisha yako? Na njia ya kumkaribisha Mungu na kumleta ili ajishughulishe na uchumi ama fedha na uchumi wa maisha yako ni kupitia matoleo. Kwa nini matoleo? Kwa sababu Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kule fedha yako inapokwenda ndipo na moyo wako unapokwenda. Malaki 3 anasema nirudieni na mimi nitawarudia. Kwa hiyo hapa anaonyesha wazi kabisa kwamba nitakapotoa matoleo ya hiari, sio ya kulazimishwa, ya kupenda, ya kufurahi kwa hiari yangu mwenyewe, anasema Mungu atasababisha neema za namna mbalimbali, neema za kutosha. Neema nini? Neema ya chochote kile ambacho nakihitaji kishughulikiwe. Paulo alienda akamlilia Bwana Yesu akasema kwamba niondolee mwiba huu. Bwana Yesu akamwambia neema yangu ya kutosha, maana katika udhaifu wako ndipo uwezo wangu unapokamilika. Kuna wengine mmeingia kwenye lindi la madeni na hamjui hata mtatokaje. Na mbaya zaidi, kuna wengine mna madeni hata wenzi wenu hawajui. Umeamua kuifanya ni siri yako, lakini siku zinavyokwenda deni linazidi kuwa kubwa. Unatoka unakopa kwa A, unakopa kwa B, unaenda unachukua hela kwa B ili umlipe A, lakini then B anakudai naye inabidi ukakope kwa C na kwa D. Kwa hiyo una network, umetengeneza mtandao wa madeni ambao wewe mwenyewe kabisa unajua siku si siku yatabumburuka, na kama ni ndoa, ndoa itasambaratika. See, kuna wengine leo hii hata mkichukua mshahara kazini haubakiwi na kitu chochote. Hela yote pyu inaisha. Yaani kuna wengine mpaka kadi zenu za benki wanashikilia wadeni wenu wanaowadai. Hayo sio maisha rafiki. Huo ni utumwa. Na huwezi ukachomoka katika hiyo hali. Sasa wengine wanazunguka kwenye tunafikiria labda kuna shortcut. Hamna shortcut. Mungu anataka moyo wako.
Kwa hiyo unaposikiliza mafundisho wiki nzima kama hivi, kila unapotoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa sababu amesema na wewe kitu cha kukujenga, cha kukutoa hapo ulipo uende kwenye hatua nyingine, maana yake ni kwamba unaachilia imani yako. Na unapoachilia imani yako, Mungu anavyoingia katika moyo wako anakuja na neema za namna nyingi. Neema itakayoshughulika na madeni yako, neema itakayoshughulika na madeni, neema itakayoshughulika ili nini? Lengo la Mungu ni kwamba wewe uwe na utoshelevu siku zote, uzidi sana katika kila kazi njema. Nini maanake? Uzidi katika kusaidia wengine. Hayo ndo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Hayo ndo matamanio ya Mungu rafiki. Hivyo naamini basi leo utachukua hatua kwa hiari yako, kwa kupenda kwako mwenyewe, kwa vile ambavyo neno limekubariki, umshukuru Mungu. Usikubali tu ukasikiliza rafiki, usishiriki. Usikubali. Wengine mnabeti, mnasikiliza mpira mnabeti, alafu kumtolea Mungu kweli ambaye anakupa pumzi, anakupa uhai, amekupa neno lake, unashinda. Come on, eh. Usifanye namna hiyo rafiki. Basi naamini utafanya. Ngoja niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya matoleo ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Kwa wiki nzima tumekuwa tukisema naye kwa habari ya mtizamo sahihi katika maombi, na tumekuwa tukileta picha ya kukuona wewe kama baba. Kwa hiyo leo hii kwa sadaka yake anataka kuja mbele zako na kuitoa kwa maana ya kukushukuru wewe kama baba yake, kwamba amepata ufunuo kwamba anapokuja kwenye maombi anakuja kuzungumza na baba, baba ambaye anajua mahitaji yote ya mwanaye, na kwamba baba ambaye ameshaandaa majibu. Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo, anavyotoa sadaka hii mikononi mwake na kuiachilia ije kwa ajili ya kusapoti kazi yako ya ufalme, Baba, naomba ukutane na mahitaji yake yote. Kama ni madeni, naomba yawe fully paid, yalipwe yote, yawe cancel. Kama ni ada za watoto, ni kodi ya nyumba, natamka Baba ukutane nazo sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Baba, asante kwa maana unamuingiza katika uhuru, unamuingiza katika furaha, katika changamko la moyo, na kwamba hata kwa tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaomba na kushukuru. Amen. Okay. Tunataka tuingie kwenye sehemu yetu ya pili moja kwa moja, tuende kwenye Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Kumbuka leo ni siku yetu ya kuhudumia wagonjwa pia. Matendo ya Mitume 10:38. Tunataka tusome mstari mchache, tuangalie mawazo mawili matatu pale, alafu kisha tutaomba. Matendo ya Mitume 10:38 anasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Rafiki, Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu alimpaka mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na nguvu, kisha akamtuma Yesu Kristo ama Yesu wa Nazareti aende akazunguke kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutenda kazi njema. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuponya wote waliokuwa wakionewa na Ibilisi. Wote waliokuwa wakionewa na Ibilisi. Alafu anasema Mungu sio tu kwamba alimtuma, lakini Mungu pia alikuwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo lolote na chochote ambacho Yesu Kristo alifanya, alifanya kwa sababu hayo ndo yalikuwa mapenzi ya baba yake. Hayo ndo yalikuwa matakwa ya baba yake. Na Biblia inasema wazi kabisa kwamba Yesu aliponya watu wote, sio baadhi rafiki. Yesu aliponya watu wote, sio baadhi. Kwa hiyo inawezekana wewe unanisikiliza leo hii na una changamoto ya afya, unaumwa na unasema nimeombewa sana, nimehudumiwa sana, sijawahi kupona. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kitu cha kwanza turekebishe. Anayetaka wewe upone ni Mungu. Na uthibitisho kwamba anataka wewe upone, akamtuma Yesu kuja wapi? Kuja ulimwenguni. Na Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo ni mapenzi, ni shauku ya Mungu wewe kupona, ni shauku ya Mungu kuona wewe leo hii unaondoka kitandani. Na Bwana Yesu alivyokuja, Biblia inasema wazi aliponya watu wote. Na kabla ya kuondoka hapa duniani akaamuru, akaagiza wafuasi wake wote waende kwa jina la Yesu, jina lake, kwenda kuwaombea wagonjwa. Na akasema mtakapofanya maombi ama mtakapowahudumia wagonjwa watapona. Na Waibrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo rafiki, nakuja na habari njema. Haiwezi ikawa habari njema kwako kama hautanyanyuka kitandani leo hii. Haiwezi kawa habari njema kwako kama hutaweza kutumia tena vitu vya sukari na mafuta, kwa sababu wamekwambia una sukari, una pressure. Si habari njema kwa mtu mwenye kisukari ni kisukari kuondoka. Habari njema kwa mtu mwenye pressure ni pressure kuondoka. Habari njema kwa mtu mwenye moyo uliotanuka ni moyo kurudi kuwa kama wa mtoto wa miaka 16.
Na hiyo ndio habari njema ambayo nakuletea leo hii, kwamba Yesu Kristo ni yeye yule yule alipakwa mafuta na Mungu miaka 2000 iliyopita kwa Roho Mtakatifu na nguvu ili aponye watu wote waliokuwa wakionewa na Ibilisi. Na Yesu huyu hajabadilika. Waebrania 13:8 anasema hajabadilika, bado ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa leo nakuja kwa njia ya redio, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya podcast, nazungumza na wewe unayenisikiliza. Haijalishi unaumwa kwa muda gani, haijalishi ugonjwa wako umeambiwa ni mgumu kiasi gani, haijalishi kama amekwambia hauwezi kupona. Mimi na habari njema, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu ambaye ameumba hizo figo, Mungu ambaye ameumba huo moyo, Mungu ambaye ametengeneza hayo maini, Mungu ambaye ametengeneza huo utumbo, huyu Mungu leo hii anataka akuponye, na ndio maana amemtuma Yesu Kristo. Na leo hii nazungumza na wewe habari njema za Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo ni mponyaji na mfunguaji. Kwa hiyo leo ukifanya maamuzi, yeye amekuwa anakusubiri wewe ufanye maamuzi ya kuamua unataka kupona lini. Kama utaamua leo unataka kupona, na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, leo unapona. Haijalishi, leo ni siku yako rafiki. Na usikubali. Yeye ndo anakusubiria. Wewe unatakiwa ufanye maamuzi. Sasa usidanganyike na mtu akwambia kwamba hauna imani. No, no, no. Sikiliza, sababu kwamba unanisikiliza na hicho unachokisikia kinakuvutia na unapata shauku kwamba unasema leo nataka kupona, maana yake ni uthibitisho una imani. Huhitaji imani nyingine yoyote zaidi ya hii ambayo unayo sasa hivi ya kunisikiliza. Na Mungu anataka kukuponya na mimi nataka upone, na kwa maana hiyo wewe unataka kupona. Kwa hiyo wote watatu, Mungu anataka wewe upone, mimi nataka wewe upone, na wewe mwenyewe unataka wewe upone. Kwa hiyo lazima wewe upone, lazima unyenyuke leo hii. Kwa hiyo nitaomba kwa ajili yako. Sasa nitakapokuwa nikifanya maombi, utaanza kusikia kama ambavyo wengine tayari mmeshaanza kusikia. Kuna wengine unasikia moto ukitembea katika mwili wako, unasikia moto ukitembea. Kuna wengine mnasikia kama vitu vinachoma choma katika mwili, wengine mnasikia kama umeme. Si huyo ni Mungu tayari, kwa maana ya Yesu Kristo ameanza kukuponya. Kwa hiyo nataka nifanye maombi kwa ajili yako rafiki. Kwa hiyo tia mkono pale ambapo panauma, ama tia mkono kwenye redio hiyo ambayo unatumia kusikiliza, na nitaomba kwa ajili yako. Huyu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa yuko mwenyewe anatembea. Baada ya kufa na kufufuka amerudi mbinguni, alafu akaja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo hii ni Yesu Kristo asiyekuwa na mipaka, anaweza akawa sehemu zote wakati wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na wewe, sio tu kwamba yuko pamoja na mimi hapa, lakini yuko pamoja na wewe hapo ulipo. Ndio maana unasikia uwepo wake, ndio maana unasikia uwepo wake umekuzunguka. Kwa sababu gani? Anataka akuponye. Na leo hii tunataka tutamke ili uweze kupona. Kwa hiyo nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Ninaomba kwa ajili ya afya yake. Baba, ninaamuru na kuvuruga kazi zote za ibilisi katika maisha yake. Kazi zote za ibilisi katika maisha ya huyu ndugu natamka kwamba ni batili. Hazina uhalali wa aina yoyote, hazina nafasi ya aina yoyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka kuharibika kazi zote za ibilisi. Ninaamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna baba unanisikiliza, ni mtu mzima, una miaka huko kwenye miaka ya 50, una shida katika masikio. Masikio yote mawili yanasumbua. Sikio la kushoto limeanza kutoa usaha na sikio la kulia linawasha. Ninavyozungumza na wewe sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hayo maumivu yanaondoka na huo usaha unakauka, unanyauka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo infection uliyopata inaondoka sasa hivi na kuachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mwimbaji wa injili unanisikiliza, koo lako limepata shida, hata kuongea kwanza unasikia maumivu makali sana na sauti haitoki vizuri, na umekuwa ukimlilia Mungu ukiwaza kwamba vipi kuhusu kuimba kwako. Ninavyozungumza na wewe unasikia moto unapita kwenye koo lako. Actually ni mdada, koo linapita, nani, moto unapita kwenye koo lako. Katika jina la Yesu Kristo hilo tatizo linaondoka. Anafanya repair katika koo lako. Utaweza kumwimbia Mungu tena, na ukiimba muimbie nyimbo za sifa. Acha kuimba nyimbo za michanganyo hapa. Umekuwa ukiimba nyimbo za michanganyo hapa. Achana na hizo nyimbo za mipasho. Anza kumsifu Mungu, kumshukuru na kumwabudu. Anakuponya ili kukupa fursa ya wewe kumletea utukufu kwa kusaidia watu wengine waweze kufanya ushirika na yeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mama unanisikiliza, umekuwa ukitafuta watoto, Umeshindwa kupata kwa muda mrefu, takriban miaka 5 sasa hivi. Umekwenda hospitali wakakwambia kwenye mifuko yako ya mayai kwamba haipo, na umepigwa na butwaa, unasema inawezekanaje kawa haipo? Mbona nilikuwa napata kalenda zangu kawaida, sasa hivi naambiwaje haipo? Sasa mimi nakwambia hivi, ninapozungumza na wewe, hiyo mifuko nairudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na mirija yako ilikuwa imeziba, na iamuru mirija kuzibuka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ili ujue hichi kitu ni kitu cha kiungu, kesho, leo unanisikiliza, kesho unaingia kwenye kalenda yako, unaingia kwenye hedhi, unasema yes, ili kukuonyesha kwamba ni Mungu anafanya. Na baada ya hapo utabeba ujauzito na utazaa mtoto mwenye afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mama unanisikiliza na kuona huko hapa hausuki, nywele zako umekata chini, huwa unapata kizunguzungu. Kwa bahati mbaya kizunguzungu kikija unaangukia kisogo upande wa nyuma. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo hali ya kizunguzungu inakoma sasa hivi. Hiyo hali ya kizunguzungu inakoma sasa hivi. Na ganzi uliokuwa unaisikia kwenye miguu nayo inaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na huo muwasho uliokuwa unaosikia chini ya makwapa yako nao unaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mwalimu unanisikiliza, wewe ni mwalimu wa shule ya msingi na shida, na ni mama pia, una tatizo la kusahau, umeanza kukamatwa na hali ya kusahau na imeanza kukupa wasiwasi, imeanza kukupa hofu na unaogopa kuhusu ajira yako, na wala umri wako sio mkubwa sana, ndo kwanza unaingia kwenye 40, na kwa maana hiyo unawaza sasa itabidi uondoke kazini uache. Ninavyozungumza na wewe utasikia kama umeme unapita ndani ya kichwa chako. Maana yake ni kwamba hilo tatizo la kumbukumbu kupotea linaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza, hii hauhusiani na afya na husiana na biashara, kwamba unataka kufanya biashara, naona tenga na biashara ya samaki, lakini ambacho kimekusumbua umekuwa ni kwamba unasumbuka, unakosa mtaji, unasema sina mtaji wa kuanzia, na wala hauhitaji hela nyingi sana, hela unahitaji ni kidogo tu, shilingi 300,000. Sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nakubariki na achilia shilingi 300,000. Kabla ya wiki hii inayoanza kesho kuisha, hiyo 300,000 utakuwa umeipata. Lakini kuwa mwaminifu, fanya hiyo biashara. Yes, naona biashara unataka kuifanya kwa kutembeza kwa baskeli. Fanya hiyo biashara na utafanikiwa na utastawi na utaona matunda yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Aha. Kuna ndugu unanisikiliza, unataka kufungua biashara ya genge, naona kibanda cha mbao, unataka uweke nyanya, vitunguu, sijui mboga mboga na nini, lakini umekuwa unapata changamoto ya kupata hicho kibanda. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, malaika wa Bwana ameachiliwa, utakutana na mtu, hicho kibanda utapata. Na atakwambia kwa kuanzia, ili ujue kwamba ni Mungu amekupa. Hata kudai hela mwanzo, atakwambia utamlipa hela baada ya kufanya biashara mwezi mzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio bei ambayo utapewa, na wala bei sio kubwa sana, naiona hapa, wala sio kubwa kabisa. Ni shilingi 50,000 tu utaanza nayo kwa mwezi. Na kwa nini 50,000? Kwa sababu ile eneo ni zuri, ni zuri mno, watu wanapita kwa wingi mno, utafanya biashara mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo usiogope hiyo bei. Chukua hatua, fanya hiyo kitu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mama huko umelala muda mrefu sana chini, na kwa maana hiyo especially kwenye upande wa mgongo, especially upande wa kulia, yani upande wa kuume, kwamba una vidonda vingi sana kwa sababu ya kulala chini, una vidonda vingi sana kwa sababu ya kulala chini, na kila wakulaza kwa upande wa kushoto huwa unarudi kwenye huo upande wa kulia, na imekuletea shida. Ninavyozungumza sasa hivi maumivu yote yanakoma katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukichukua hatua ya kukaa, wala sikwambii unyanyuke kutoka kwenye kitanda, chukua hatua ya kukaa. Yes, 1 2 3, twende kaa katika jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yalivyoondoka ndivyo na mwili wako ulivyoachilia katika jina la Yesu Kristo. Malizia, mwambie mtu aliyoko pembeni yako, ita mtu mwambie akusaidie kusimama katika jina la Yesu Kristo. Na ukisimama usirudi kulala kitandani tena. Kaa kwenye kiti kwa muda wa nusu saa. Ukimaliza kukaa kwenye kiti kwa muda wa nusu saa, hutakaa urudi kulala kwenye kitanda tena kama mgonjwa. Kuanzia leo hii uko huru katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtuandikie, tupigieni simu, tuambie. Wote hao ndio taja kesi zenu, piga simu, tupe, tunataka uthibitisho, tuambie. Kusema mimi ndo fulani ndio taja shida yangu imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Tunataka tufurahi pamoja na wewe. Na kama sikutaja shida yako haina maana kwamba Mungu hajakuacha. Mungu aliponya wote. Kama amekuja akaponya mmoja katikati yetu na akazungumza na shida ya mtu mmoja, maana yake ni kwamba anaona shida zote na yuko tayari kushughulika na shida zote. Kwa hiyo anza kumshukuru Bwana, kumsifu, mwambie asante kwa ajili ya uponyaji wangu. Mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.